Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro, anaripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Raskole Babas. Baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wakifanya kazi katika hospitali ya KCMC wamemwomba mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Juma Raibu kuwasaidia wao kurejea kazini. Wafanyakazi hao wanadai waliondolewa kazini kutokana na kukosa cheti cha kidato cha nne na wengi wao walikuwa na darasa la saba japo walikuwa na ujuzi wa fani walizokuwa wakizifanya. Wamefika hapa kwa mstahiki meya wa manispaa ya Moshi na kueleza maswahibu yanayowakuta baada ya wao kukosa ajira, na wengine wakieleza kwamba kisaikolojia wameathirika kutokana na kazi waliokuwa wakizifanya na kuomba kuwasaidia kurejea katika kazi hizo.
Timu pale Bugando takribani watu watatu. Iliitishwa yani nchi nzima, ni kwamba watu walifahamu na kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kusoma haya mambo. Lakini kulingana na nature ya watu wanaofanya kazi kwenye mochwari hawakuweza kujitokeza. Kwa hiyo mimi kwa jitihada yangu binafsi nikawasiliana na hospitali, basi hospitali wakanifanyia taratibu zote zinazotakiwa za mtu kwenda kusoma. Ina maana nikapewa tuition fee, accommodation na baadhi ya mahitaji madogo madogo. Nikaondoka nikaenda pale Bugando, nikasoma hiyo kozi yangu nikamaliza. Nilipokuja hospitali pale, basi baada ya kutambulisha vyeti vyangu pale, baada ya muda kidogo nikapanda daraja, nikawa mimi ndio in charge. Kwa hiyo nikaendelea na kazi ile. Siku zinazozidi kwenda changamoto tunazipata, lakini tunazidi kuzisolve. Basi tukaendelea na kazi kama ilivyokuwa, lakini ulivyofikia utaratibu sasa huu wa mheshimiwa wa serikali sasa kwamba watu ambao hawajasoma form 4 basi waweze kurejeshwa nyumbani hata kama watu wako kwenye kazi. Kwa hiyo mimi nikaungana na wenzangu hawa, basi tukarudi nyumbani. Lakini nilishangaa kwanza kwamba taaluma hii nimeisomea, kwa sababu hata watu ambao baada ya mimi kutoka walichukuliwa watu kutoka jikoni, wengine kutoka huko maodini wakaletwa pale, bado tu stili hawawezi kunifikia kulingana na taaluma niliyoipata, na hawawezi fanya kazi kama mimi kulingana na ninavyofahamu ile kazi, kwa sababu nilikuwa ninashiriki shughuli nyingi, kupasua maiti, postmortem ina maana, na kufanya shughuli nyingine zile kama kuosha maiti na kadhalika, kumuogesha mtu. Hapa inahitajika cheti cha form 4 kweli? Anyway, nikasema maadamu huu ni utaratibu uliokuwepo, basi niendelee kubaki kama wenzangu walivyobaki. Basi nikaendelea kubaki nyumbani, nina watoto wanasoma, mpaka nina mtoto anahitaji kwenda chuo kikuu diploma, nafikiri kwenye wiki inayokuja chuo cha ushirika, lakini sina namna kabisa. Nimekaa na hangaika nasumbuka. Takribani kuanzia kipindi hicho sasa nilivyokuwa siendi kazini, kwa sababu mimi nishazoea kukaa na marehemu. Ina maana nilikuwa nina interest kwamba kila nikiamka ninakwenda kazini, nikifika kazini nafanya stop ya marehemu wako wangapi na nini, kuangalia yupi yupo, yupi hayupo, kuna tatizo gani, wameharibika, hawajaharibika, wanahitaji treatment, nafanya kitu kama kawaida. Lakini baada ya pale kusitishiwa lile jambo, kwa sababu nafikiri nature ya kazi ya watu kama mimi ingetakiwa mtu afanyiwe counseling kwamba kunakuja kitu hiki na kitu hiki, lakini from nowhere tu ikafikia hivyo, iliniathiri kiubongo. Yaani nilipata shida kisaikolojia, kwa sababu mpaka sasa hivi inafikia wakati inabidi nihudhurie mazishi. Yaani nitoke tu niende kwenye msiba hata kama haunihusu, angalau tu nikaangalie marehemu, kwa sababu siwezi kukaa bila kuangalia marehemu. Nimezoea kukaa na marehemu. Kwa sasa nimeona hili jambo linaniletea shida. Yaani saikolojia yangu inapata shida, maana sina namna. Anyway, nafikiri niishie hapo.
Sasa nilipoajiriwa kama driver, sijafanya kosa la aina yoyote. Nilishtukia tu nimeondolewa kazini pasipokuwa na sababu. Na walituambia kwamba tulete vyeti na kila mmoja akaleta cheti chake. Mimi nilileta cheti changu cha kumaliza shule na cheti cha darasa la saba kawaida. Ni ili mradi uwe na ile cheti cha VETA, na cheti cha VETA nilikuwa nacho na NIT ninacho pia na Comwex, maanake mwanzoni VETA ilikuwa hakuna, ilikuwa ni Comwex.
Ah, okay. Okay.
Tulianzia Comwex grade 3, tukaja grade 2 VETA, tukaenda NIT grade 2 hiyo hiyo. Naomba wanirudishe kazini kwa sababu tamko la rais limesema kwamba waliofukuzwa, waliosimamishwa kwenye darasa la saba wote warudishwe kazini, ambao hawana shida kwamba wamefoji cheti, hapana, warudishwe kazini kawaida.
Naitwa Yusta James Kazumari. Niliajiriwa kama ofisi attendant na pia nilikuwa na cheti cha darasa la saba.
Sikuwa na cheti cha form 4 wala sijafoji cheti chochote. Ila kuja hapa tulikuwa tunaomba kurudishwa kazini kama tamko la Rais lilivyosema kwamba darasa la saba turudishwe. Lakini mpaka sasa tumekaa kimya na tukaona ni vyema tuanzie hapa kwa meya kutaka kujua haki zetu inakuwaje hapa.
Niliajiriwa mwaka 2008 mwezi wa 9. Sisi tukashangaa pia wa KCMC tupo kwenye, na sisi barua zetu tumeajiriwa na Msamaria Mwema. Sasa tukashangaa kwamba sisi pia tuko kwenye mkumbo huo wa watu wa serikalini. Basi tukaondoka. Tulipoondoka 2017 tarehe 19 ndo barua ya mwisho tuliopewa kwamba tuondoke kazini. Na hawakutuambia kwamba mmefukuzwa au nini, manake walitupa barua za kusitishwa ajira, kusitishwa mshahara. Tulitegemea kwamba mtatoa mshahara wenu kila mwezi nusu mshahara, kama ilivyo sheria kwamba ukimsimamisha mtu kazi unampa nusu mshahara, maana tuko hatuna makosa yoyote. Mheshimiwa, utusaidie ili swala lifike kwa Mheshimiwa Rais mama yetu, kama alivyotamka wakati ule kwamba darasa la saba warudishwe kazini.
Mheshimiwa Rais.
Halo.
Masenga, habari ya kwako daktari?
Safi za meya, mstahiki meya.
Lile jambo la wale watumishi wako wale walikuwa terminated, ushapata barua yoyote labda ya kuwarudisha hujapata bado?
Bado hamna chochote.
Lakini mwanzo kuwa terminated ulipata barua.
Tuliletewa barua tukaambiwa na list yao kabisa, kwa sababu unajua sisi mishahara inatoka serikalini.
Ndio. Ndio. Wagopa serikali ni sahihi.
Kwa hiyo tuliwaambiwa tujaze zile kila kitu zikajazwa na zile qualifications zao, sababu walikuwa hawana cheti cha form 4.
Ndio. Ndio.
Sasa wakaangalia wale watakuwa na cheti cha form 4, wakasema hawa wameshindwa kuleta cheti cha form 4 kutokana na mwongozo ulioko wa utumishi, inabidi muwatoe kwenye payroll.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kitu tulichoamriwa tukawatoa kwenye payroll.
Kwa hiyo kuwarudisha mpaka upate barua ya serikali tena,
Sasa wao wenyewe sasa tutarudishaje wewe?
kwa sababu utashindwa kuwalipa.
Hicho kitu hakipo kwa sababu tuna mishahara tunapeleka inatoka serikali.
Ndio.
Sasa serikali akishakwambia watoe unafanyaje?
Okay. Kwa hiyo ina maana serikali wakiridhia kuwarudisha, wakiwaandikia mnawarudisha.
Kwa hiyo tuliwalipa na stahiki zao. Hiyo unarudisha sasa, tutarudishaje watu ambao mishahara yao mpaka serikali iweke?
Ah, sawa sawa. Ndio maana niliwauliza mwanzo, mniambie ni wangapi walifoji vyeti? Mmesema hakuna, si ndio? Hakuna aliyefoji cheti. Ninyi mlijiunga na kazi kama darasa la 7 na mkafanya interview kama darasa la 7 na hakuna yote aliyofoji cheti chochote wala kuleta cheti cha mfumo cha fake, hakuna. Kwa hiyo ninyi mlikuwa ni darasa la 7 na mlilipwa mshahara kutoka darasa la ngapi? La 7. Mnaweza kipindi hicho 69,000 nafikiri mpaka mmefikia 800,000 mpaka milioni wengine. Kwa hiyo huko 60.
Zinaanzia na 60.
Tulianzia 60,000 60,000 na mara ya mwisho ilikuwa kwenye 300,000 na
Sasa hivi shilingi ngapi unalipwa mara ya mwisho? Ah, kwa hiyo ilipanda. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema, lakini pia niwape pole sana kwa jambo hili, na ninaamini kwamba Mheshimiwa Rais na vyombo vyake ni wasikivu sana. Na baada ya kulalamikia nasema niwasikilize ili ni avoid chaos ambayo inaweza katokea kwa maana ya kutokujihusisha na mtu ambaye alifoji cheti na kutokujihusisha na mtu ambaye alidanganya serikali. Lakini katika mrengo huo wote hampo katika udanganyifu wala kufoji vyeti. Lakini la pili nilitaka nijue, mlikuwa mnakatwa makato ya serikali? Mlikuwa mnakatwa, mlikuwa mkatwi? Mlikuwa mnakatwa.
evidence zipo mheshimiwa.
Zipo. Na mlikuwa mna mifuko ya jamii mlikuwa mnakatwa inapelekwa. Kwa hiyo kwa mrengo huo mimi naona changamoto ipo, na mimi naungana na ninyi kama wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi kuendelea kupambana ili haki yenu ipatikane. Jambo la kwanza, lazima tujue jinsi gani ya kuweza either mrudishwe kazini kwa sababu hamjafoji vyeti. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan iweze kuwa consider na kurudisha kazini, namba moja. Lakini kama kuna stake zenu nyingine zozote, sababu ukiangalia employment and labor relation, sheria ya ajira na mahusiano kazini imejieleza zaidi jinsi gani ya requirement za kiutumishi. Cha kwanza ni maternity, ukijifungua ukale uzazi. Paternity, mke akijifungua ukale uzazi 7 days. Lakini pia kwa WCF, Workers Compensation Fund, ukiumia kazini ulipwe, na vitu vingine vingi ikiwemo na likizo. Baadhi ya ninyi hapa mnasema hata likizo mlikuwa mpelekwi more than 10 years.
Kitu ambacho ni makosa ya kitaratibu. Kwa hiyo mimi naungana na ninyi kumuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na vyombo vyake waendelee kutusaidia katika jambo hili ili wananchi ninyi muendelee kuhusika na uchapaji wa kazi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili ni la kwamba baada ya hivyo, kwa sababu tumegundua baadhi yenu ninyi mmekuwa mkiendelea kuteseka kutokulipa ada za watoto, lakini wengine nyumba za kupanga na kadhalika, jambo ambalo termination hiyo au uvunjaji wa kazi hizo ulikuwa umefanyika, lakini kuna sababu za msingi za kuiomba serikali ili muweze kufanya nini, kurudishwa kazini. Lakini lingine tumesikia hapa mtu mortuary attendant amesema amekwenda mpaka kusomea Uganda Mwanza, amesoma jinsi ya kumuogesha marehemu na kumuandaa. Leo hii amekuwa terminated, anaona kama hata mtaani bila kuona maiti hawezi kupata raha, kitu ambacho sio cha kufurahia. Ni psychologically amefanya nini, amekuwa affected. Kwa hiyo naye tunaungana naye kumuendelea kumuomba Mheshimiwa Rais ili haki ya watu hawa itendeke, ikiwemo kupata stahiki zao kama alivyoelekeza, lakini pia kuendelea kuihudumia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wale ambao wana qualify katika umri. Sababu serikali ina umri nayo, ukishafika miaka 60 huwezi kuendelea, otherwise upate kibali maalum kutoka kwenye serikali ya kuongezea muda na with purpose, si ndio? Ni kwa sababu maalum. Kwa hiyo sisi, mimi kama mstahiki meya kwa niaba ya manispaa ya Moshi ninaendelea kuomba serikali ili waweze kutoa maelekezo kwa ajili ya kuweza kuwapokea hawa watu na kupata stahiki zao kwa mujibu wa taratibu za uajiri, taratibu za nchi yetu, ili haki iendelee kutendeka kwa manispaa ya Moshi na taifa kwa ujumla.